Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibes TV. Okay, yes, ni mwanamboka_255. Utaipata kupitia kurasa wangu wa Instagram. Vile vile unaweza kufollow official page ya Alobo Vibe, okay? Kupitia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok @AloboVibe. Tupo huko. Ukisubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification, utakuwa umetisha, utakuwa umefanya unyama, au sio? Tunasema endelea kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe ni fahari yetu, alafu fahari yetu ni Alobo Vibe. Show kali 2022 sio mwaka wa kufeli. Piga hatua popote ulipo pale. Sema leo bwana, leo nipo na Big Family, okay? Ni exclusive interview na wana wa Fahida Mo Town. Wana anafanya unyama mwingi sana, so nimeona sio kesi niishi nao japo kwa dakika chache upate kuwajua, upate kujua yale ambayo kuyajua kabla. Tunasema nyuma pazia, au sio? Yes, subscribe utakuwa umetisha sana bro. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa mishe vipi sana, usio
Ah, kama kawa. Ah, fresh tu. Ah, yani nimeua.
umeua.
Yeah.
Kuna wale wana atasikia mi nakula afu nakula ndo nalala, kitu kama hicho, labda tafsiri yake waga ikoje?
Unakula.
Nakula afu nakula ndo nalala.
Ah, hiyo hapo kidogo imezingua.
Kwa wauni ndo naelewa kitu kama hicho, si
Yeah, unajua sisi hatujaishi kiuni yani.
au sio?
Yeah.
Okay, labda kwa majina nini watazamaji wa Alobo Vibe wakujue?
Yeah, mi kwa majina naitwa Just Kidayo.
Yes,
So right now wananiita Mr. Shark au Balen.
Balene.
Yeah.
Why ukajiita Balene mzee?
Ah, kwa sababu yani naona watu wanafanya lakini hawafikii yani, afu nawachukulia kama samaki yani samaki ndogo yani nawameza yani.
Kitagi ndo na meza sasa, au sio? Sema show kali kama sikosei hapa, wewe ndo CEO wa Motown.
Yeah, hujakosea.
Da. Sasa uanzilishi nini kutengeneza kitu kama Motown imekaje?
Yeah, Motown ni hii kitu imeanzishwa na jamaa fulani ambaye anaitwa James Peter, lakini huyu jamaa tulibwagana naye tu akaondoka hivyo.
Okay.
Ya Mungu si Asumani, tukakutana na Kams is the boss.
Okay.
Ya sasa hivi ndo tu yani ndo tunaendelea naye mpaka sasa.
Ndo boss paka mdao.
Okay, au sio?
Sema show kali sana, sio?
Yeah.
Bana family sogea kidogo mwanangu.
Oa, oa, oa.
Kama
Ah, salama.
salama au sio?
Ah, ai bwana, salama sana.
Salama sana.
Yeah.
Yes, labda kwa majina unakutaga nani vile?
Ah, mimi naitwa Amiboy bro.
Ami Boy.
Yeah. Hey.
Show kali baba.
Ah, so poa.
Yes, tuelewe kuwa Ami Boy bwana. Kama sikosei wewe ni young sana, wewe bado ni mdogo. Una miaka mingapi?
Ah, na miaka 18 vile.
Miaka 18.
Yep.
Bado upo shule wewe.
Sana.
Upo shule unafanya muziki, vitu viwili unaonaje? Imekaaje hii kimoja kiondoki kweli hapo?
Ah, bro, zote ni hobi zangu hizo.
Zote.
Zote nafanya kote.
Unafanya poa kote.
Ah, kote niko poa
Tunaelewa shule na muziki mwanangu, vitu viwili tofauti.
sana.
Sasa labda kwa upande wako nini? Huoni kama kimoja kinakuchukua sana muda?
Hamna, so
Hivyo viwili kipi ambacho kinakuchukua sana muda?
hamna.
Hamna hata kimoja.
Yote yako poa.
Yote yako poa.
Yeah, maana mziki una muda wake na shule pia una muda wake. Yeah, kama asubuhi nini
Sasa ndo vile nini wewe shuleni unaenda asubuhi sawa?
sana.
Alafu director pale akakwambia bana, hii ngoma tunatakiwa tushoot saa 2 asubuhi, unaenda shule, unaenda shooting.
Hapo naenda shooting.
Unaenda shooting.
Yeah.
Kwa nini shooting sio shule?
Kwa sababu fulani pale.
Kama sababu zipi?
Ah, mziki ndio hobi yangu
Ina maana muziki upo kipaumbele sana zaidi ya shule.
sana sana.
Oh, nikiimagine hapo majibu yako ni kama muziki unaupenda sana zaidi ya shule, japokuwa ulidai kuwa vyote vipo draw.
Yeah, vyote vipo ila mziki ndo ndoto.
Ndoto sio?
Yeah.
Yes, approachment fulani nini kutoka pale Magic Band, sawa? Wanakuja wana approach nini bani Yangi, sisi tunakubali muziki wako, tunahitaji utoke Motown uje huko, afu kwa mwezi nini utakuwa unapata hizo 600,000. Unaenda vipi? Maana tunaelewa kwa maisha mzee, maisha tafuta hela.
Bro, subiri kwanza, kwa mwezi 600,000 hapo lazima niende.
Lazima uende.
Eh, lazima niende.
I say 600,000 kwa mwezi sio pesa ndogo sana.
Ah, sio pesa ndogo sana.
Nasema show kali.
Sio kali.
CEO wa Motown, okay?
Yeah.
Show kali au sio?
Yeah.
Sema mziki bwana, mziki una mambo mengi sana, zaidi sana kwa wasanii. Hivi ili msanii aonekane mkubwa sana au tuseme international, sawa? Ni ngoma zake kupigwa sana kitaa au viewers YouTube?
Yeah, mi nafikiri ni viewers tu YouTube.
Viewers YouTube.
Yeah, ndio.
Kweli? Mzee, fikiria mara mbili.
Yeah, unajua kuna watu ambao wanasikilika lakini hawafanyi vizuri YouTube.
Okay.
Hii ipo.
Lakini vile vile kuna wana ambao wanafanya vizuri, wanasikika kitaa, lakini Na wana viewers lakini kitaa wasikiki. Hivi ujiulizi mara mbili kama zile viewers zinatoka
Ndo zile viewers zinatoka
wakati kitaa usikiki ila viewers unazipata.
zile viewers zinatokana na watu ambao wanawafuatilia muda kwa muda yani, ndo maana zile viewers zinakuwepo.
Okay. Yes.
Ya.
Nasema show kali sana. Siku zilizopita hapa kuna kazi imeachia na Yellow Bill. Okay, Mr. Emoda. Labda approachment mlivyoenda kumapproach nini, maana mwanangu anasikiaga tu ana bei kubwa sana, utasikia 600,000, 300,000. Aliwaomba shilingi ngapi jamani?
Yani ile pale ni inbox kabisa, siwezi ya ni inbox.
Inbox. Sema ilikuwa ni 120,000.
Ya no, hapana.
Ilikuwa 80,000.
No.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Yani tuseme tu ni kutokana na yani akiwaelewa yeye, mnaweza mkafanya hata kwa bure inawezekana. Ya.
Kwa waliwafanyia kwa bure.
Yani hapo ndo siwezi nikaongea, lakini
Kama 50,000.
inbox. Inbox.
Bado nisema nini? Sawa, tunaelewa kuwa mlifanya kazi na Yellow na ilikuwa first time ninyi kufanya kazi na Yellow, okay? Yes, labda tabia tatu ambazo kuzipenda kwa Yellow.
Yellow Bill labda kitu ambacho yani alitukosea tu ni kusema kwamba eti sijamwambia nani, sijampa nani programu ya location, ila nilimwambia na akawa amesikia hivyo, lakini siku ambayo tunaenda kushoot sasa alikuwa kama anazingua vile, sijui mimi naenda zangu nani kurekodi. Ile hali ndo ilinipa nani sana yani nikajifeel kama kumchukia yani, na ni mtu ambaye labda mimi nampenda yani, namchukulia kama bro kwenye kazi. Ni mtu ambaye labda mimi namfuatilia, mimi msanii mwenzake, lakini kutokana na ile swala tu nikajikuta yani amenirani tu kwenye vitu yani.
Toka chapo, au sio? Yes, hiyo ni moja, bado mbili.
Yani labda yani hilo ndo kuu, yani sijaona tatizo lolote lile tofauti na hilo, yani ni mcheshi afu anapenda story sana, lakini kwenye hilo swala tu amenikwaza tu akanikwaruza, yani nikajifeel so.
Hilo ndo kuu. Yes. Tuelewe kuwa pale Kibos Music bwana, sasa hivi kuna mfumo fulani ambao unafanyika, okay? Upo under record label lakini una uhuru wa kufanya ngoma yako ya kipekee ile. Yes, unaweza kufanya kitu kama hicho.
Ya hiyo ipo ndio.
Hiyo ipo. CEO wa Motown, umefelia wapi kuwapa uhuru vijana wanafanya kazi zao binafsi?
So labda niseme tu kwa sababu muda huu hatujawa na brand kuu ya bado kila mtu yani kundi zima bado linatafuta ule mchuzi ya itabidi kwanza tuaso sisi kama sisi, ikifikia time basi nafikiri kila mtu atakuwa free, atafanya kazi yake vile.
Kuisaka tonge. Azie.
Ya.
Yes, hivi naamini muziki wa kibinafsi unaenda sana kama muziki wa lebo.
No, lebo ndo inaenda sana lebo.
Lebo ndio inaenda sana.
Ndio.
Mmejipangaje labda kuja kufumua fumua zile ambazo zimewatangulia na kushika chata pale tunasema number 1?
Ya nisikuongopee kabisa bro. Soon itakuwa fresh sana ya ko labda niseme tu ambao wanatufuatilia anytime tu wao kwenye mkao ya nafikiri mambo yatakuwa fresh yani. Nafikiri hata Msakatonge OG akija kuona hiyo kazi yani ya show kali sana yani.
Sio kali sana, sio? Sema mwanangu, bila kupepesa nini kwenye wallet hapa ipo 50,000 ya kwenda studio, sawa? Alafu hiyo 50,000 mimi nataka uondoke na msanii mmoja tu kwenye hao wawili ambao nitakutajia hapa. Sawa? Yupo Follow, yupo Nyago, yupo naenda naye studio.
Ya kutokana na tunavyozoeana na yule dogo Follow, kwanza ni mtu ambaye ni waigi kudance naye ya hapo awali.
Yes.
Alafu tena ilifika nani time fulani tulienda kwa Nyago Boy kama kuhitaji collaboration, lakini nilivyomsoma tu ni mtu ambaye ana kiburi, lakini tulivyoendaga kwa dogo Follow ni mtu peace sana yani.
Yeah.
Yani hapo labda niseme tu ni Follow ambaye labda naweza nikaendana naye. Blood zipo nani pamoja.
Zimegongana, yani tunasema njia moja, au sio?
Au, ya.
Shokari sana. Tuelewa muziki bwana, muziki na mambo mengi sana. Changamoto moja ambayo ushakutana nayo kwenye kazi ya muziki ukasema hii hapa till I die sitokuja nisahau, kitu kama hicho.
Ya changamoto ni kusema yani vijana sisi kwa sisi ndo yani tuseme hatupendani. Hatupendani. Kuna jambo fulani tuliwaigi kupitia yani ya kwa mfano kuna jamaa fulani ambaye tulifanya naye kazi yani aka kama ame ya kona kona
Piga kona tumjue basi kupitia Alobo Vibes TV.
ya nisije kumuongea tu alafu akajisikia vibaya ya bora tuna
Wana keep secret, au sio?
ya na keep
Show kali mwanangu, sema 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 kinyonge sana, umeua red kali, au sio?
Ah bro.
Show kali vipi?
Sana.
Sana au sio? Kwa majina hiyo unakitaga nani? Sogea mbele kidogo, sogea mbele. Okay.
Mimi naitwa Mo Papi Mnyamwezi fulani kutoka Makabatini kule, mtoto wa Mama Shante Mwasiti.
Ah, sema jina ndefu sana.
Yeah.
Mimi hapa imekalili Mo Papi tu.
Jina la kiuni sana hilo.
Jina la kiuni.
Sana.
Pombe unatumia?
Pombe. Hamna.
Bangi.
Bangi ndo siwazagi sasa.
Wazi.
Yeah.
Kilevi gani ambacho unakitumia?
Mimi. Juice.
Yes.
Yeah.
Wale toka tunaelewa kwa 2022 na mambo mengi sana. Sawa.
Yeah.
Toka Januari mpaka muda huu hapa ushachange na wake wangapi?
Mimi. Bwana sasa hapo ndo nataka kunichungulia ni.
Hapana, nataka ujue tu kweli basi.
Hiyo ipo nyuma na mgongo hiyo.
Okay, tunasema nyuma pazia au sio?
Yeah.
Show kali sana.
Show kali kabisa.
Labda ni kipi ambacho una enjoy sana kwenye kazi yako ya muziki?
Mimi yani kisikiaga voko zangu waga napata msisimko fulani hivi.
Yeah. Msisimuko fulani.
Yeah.
Sema nini, kuna jambo mimi silielewi, okay? Record label ya Magic Band, sawa. Wana show center namba 2, okay? Alafu vile vile record label ya Genge Star Music wana show center namba 1. Wapo nani?
Mimi hapo naenda Magic Sound.
Magic Sound.
Yeah.
Why Magic Sound?
Maana wananikoshaga sana vile.
Wanakukoshaga sana.
Yeah.
Magoma yao yale. Wana vibe sana wanetu wale.
Wananikoshaga sana.
Wanaupiga mwingi.
Yani wanaua sana.
Wanaua sana.
Yeah.
Sema wanetu bwana, wanetu wanafanya kazi ambazo haziwafanani tunasema. Wanaforce vipaji vya kuimba lakini bado sana. Kauli kama hiyo unavyoisikia kijiweni nini, sound vipi kwenye masikio?
Kauli gani vile?
Ya, ambayo nimeongea hapa, wanetu bwana wanavimba sana nini, alafu hadi wanafanya vitu ambavyo haviwafanani, wanafanya muziki alafu muziki huwataki. Okay? Kauli kama hiyo unapoisikia kijiweni nini, wapiga kona mara papo unaisikia kijiweni, una sound vipi kwenye masikio yako?
Mimi nachukulia poa tu maana.
Nachukulia poa.
Yeah.
Okay, ya labda mimi niseme kipengele fulani ambacho mimi napitia right now ya ni kuhusiana na hiyo love kweli. Ya kuna dada fulani ambaye nilifanya naye ngoma ya Tuwakomeshi kama Vixen.
Yes. Okay.
Ya nilitokea tu kumfollow, yani nikamfollow in love, yani nikamuelewa, yani sasa unajua tena wajanja tu hatukawi vile, yani ikabidi mimi tu nimwambie tu.
Ukamwelewa yani. Piga kambi.
Sasa pita pita zangu siku moja namweka status. So unajua tena si wasanii hatukosi namba za wenzetu.
Aha.
Kwa yani kuna jamaa fulani akaja akapitia nani status zangu, akaona hiyo picha afu akanifuata inbox. Ya akanambia bwana vipi?
Huyu jamaa mambo.
Mbona sikuelewi?
Sielewi mazingira yakoje hapa.
Ya nikawa kama namuelewesha vile yani ya yeah.
Yaani 1 2 3 mimi namuelewa sana huyu binti.
Akanambia sijui mbona hivyo lakini mbona huu mtu wangu mimi.
Fighter huyo.
Nikasema oh my god.
Nilimjua.
My god, yeah, ni dogo fulani tu from Waduke.
Sema yule Vixen, sikiliza sawa. Yule Vixen mimi namuelewa, alafu sema phone imeacha mbali, okay, ningempigia hapa. Maana yule bimdada, sawa. Mimi nina urafiki naye wa mbalimbali yule, okay. Ila tunawasiliana sana.
Ndio.
Alimpiga mkasa nini, oh mimi fighter nini nini, ndio maana nilielewa tu ulivyoniambia komesha. Nikasema basi ndo mwenyewe. Ila bila shaka msanii husika hapo ni fighter, au si?
Yeah, ndio hivyo. Yeah, ndio hivyo hivyo yani
Ko kinachoendelea nini tunaelewa kianaume ile, nyinyi nyote wanaume mwanawe. Kipi kinaendelea mpaka muda huu?
Aya, labda tu mimi niseme tu ambaye ana judgment ni mwanamke mwenyewe, so mimi siwezi nikasema eti kwamba sijui anampenda fighter au sijui anampenda mimi, ya vitu kama hivyo. So
Ila vita vilikuwa vikali sana kwa fighter.
ya vita vilikuwa vikali.
Mota ule wadunge worldwide, au sio?
Wadunge, yani mimi sielewi nini ambacho anataka yule jamaa.
Sasa kwa hali hii ambayo inajionyesha kweli, sawa. Mara pap bosi akakwambia bani kuna kazi fulani ambayo mnatakiwa mwashirikishe wadunge, mtafanya kweli?
Sasa si yani haya ni ya kwetu sisi, haya hayaendani na kazi. Kazi ni kazi.
Yes.
Tukija huku ndo tunachimbana mikwala, lakini tukienda kikazi yani inakuwa ni sambamba, au sio?
Au sio? Sasa show kali sana.
Show kali sana.